Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya tatu inayosema kitabu cha Marko, na tunaendelea katika mfululizo wa masomo haya tukiliangazia somo la saba katika juma hili, somo linalosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Hii ni kwa ajili ya Agosti 10 hadi 16. Sabato mchana. Katika somo la juma hili tutaangazia kitabu cha Marko sura ya 8 aya 22 hadi 33, Mathayo 20 aya 29 hadi 34, Yohana 12 aya 25, Marko sura ya 9 ya kwanza hadi ya 50, Malaki sura ya 4 ya 5 na ya 6 na Luka Mtakatifu sura ya 9 ya 30 na 31. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 8 na ile aya 34. Neno la Mungu linasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Nusu ya kwanza ya Marko inajikita kuelezea juu ya Yesu ni nani. Mafundisho yake yenye nguvu na miujiza vinaelekeza upande ule ule. Yeye ndiye Masihi. Katika hatua hii muhimu ya mabadiliko katika simulizi, Yesu atawauliza wanafunzi wanamwamini yeye kuwa ni nani. Petro anatoa jibu la wazi kwa swali hilo, na Yesu ataanza mara moja kuelezea hatua zake kama Masihi zinakoelekea, ambao tunajua ni msalaba. Katika sehemu ya mwisho ya Marko 8 hadi mwisho wa Marko 10, Yesu anajikita katika kuwafundisha wanafunzi wake kuhusu safari yake. Katika sura hizi atatoa utabiri kuhusu msalaba. Huu utafuatiwa na maelekezo maalum juu ya wanafunzi. Masomo haya yenye nguvu yanabaki kuwa ya muhimu leo. Sehemu hii ya pili ya Injili inatenganishwa na uponyaji wa vipofu wawili tofauti, mmoja katikati ya Marko 8 na mwingine mwishoni mwa Marko 10. Miujiza hii inayoanza na kuhitimisha kisa inaelezea kwa kuvutia jinsi wanafunzi unavyojumuisha umaizi wa kiroho kuhusu Yesu ni nani na anakokwenda. Kama vile mafundisho yake yalivyowapa changamoto wanafunzi 12 miaka 2000 iliyopita, ndivyo yanavyoendelea kuwakabili wanafunzi leo kwa gharama kubwa na kwa faida ya kumfuata Yesu. Jumapili tutajifunza mada inayosema kuona kwa wazi. Jumatatu, gharama ya wanafunzi. Jumanne, mlima na umati wa watu. Jumatano, ni nani aliye mkubwa? Alhamis, mtu mwenye afya jehanamu. Na katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Hii ni mada ya saba ya robo hii inayosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Usipange kukosa kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.